Hapa pole sana makamanda George na wenzako, lakini pia niwape hongera kwa sababu kwa kilichotokea tunaamini mmeingia kwenye kitabu cha ukombozi, mmeingia katika historia ya kuwa mstari wa mbele kwenye kutafuta haki, demokrasia na uhuru wa kweli. Hiyo inatokana na mliopitia katika kipindi cha miaka 4 ya kunyimwa haki, kitu ambacho sio kitu kidogo kwa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kwa kuwaona kwamba mmetoka na afya. Lakini hii sio bure, hakunaga mfungwa wa kisiasa ambaye anatetereka gerezani. Wafungwa wengi au karibu wote wa kisiasa huwa wanatoka gerezani wakiwa strong kuliko walivyoingia. Hii haijaanza kwenu, imeanza toka kwa kina Mandela, Mahatma Gandhi na wengine waliotangulia kuweka historia hii katika maisha. Kesi hii ni kati ya kesi 400 plus za kubambikiwa za kisiasa. Bado kuna kesi moja kule Kibaha. Tunaitaka serikali imalize kesi hiyo kama ilivyomaliza hii na zote ambazo hata zile ambazo sio za wanachama wa Chadema, lakini watu wako gerezani kwa sababu mbalimbali za kisiasa. Tunaitaka serikali imalize kesi hizi kwa sababu nchi yenye wafungwa wa kisiasa kwenye mipaka yake huwa haiheshimiki duniani. Inaonekana nchi ya ovyo, inaonekana nchi ya kiimla, inaonekana nchi ya kidikteta inayotumia mabavu dhidi ya raia wake. Sasa hii sio sifa nzuri kwa nchi yoyote ambayo inataka ionekane kama ni nchi ya kidemokrasia, ambayo inataka ionekane nchi ambayo inafuata utawala wa sheria. Kwa hiyo hii nchi ni yetu sote, tunawataka wao ambao wana nafasi ya kutumia haya mabavu waache kutumia haya mabavu, kwa sababu tunataka nchi yetu iwe huru, yenye furaha kwa kila Mtanzania kuishi na kufanya shughuli zake kwa uhuru bila kuvunja sheria, ikiwemo shughuli za siasa kwa mujibu wa itikadi anazoamini kila Mtanzania.